God have mercy upon us.
Ila mdogo wangu leo hali ngumu. Toka asubuhi kweli hatujafanya kitu chochote hapa. Ni hali tu dada, lakini itakaa sawa. Ni kweli lakini vipi Kipara? Hapa sasa tayari. Sasa hapa sasa naomba ufuate makubaliano yangu. Nimekutumia hapo nani hiyo tushai haki kila kitu. Sasa hivi ipo kwenye mfumo wako. Halafu pia nimekutumia maelekezo kama kuna tatizo jingine litajitokeza utamaliza hapo wewe mwenyewe. Nahisi hamna ambacho kitakachokushinda hapo.
Sawa kabisa, umefanya vizuri sana kijana, umecheza kama Pele, japo amesha kufa, lakini amewacha wao ambao ni wasaidizi wake kama nyinyi. Hapo umeua. Natumai nitafanya kama ulivyonielekeza, nitatunza na nitafanya na nitatunza ahadi yangu.
Sawa, mi nahisi nikutakia tu kazi njema. Wewe endelea naye kaendelea hapo, nahisi utaelewa maelekezo yote hapo kwenye nani hapo voice hiyo nimekuelekeza hapo na maelekezo yote hapo hapo hapo. Hatimaye kila kitu kimerudi kwenye mfumo wake. Afadhali. Hizi zitakuwa ni juhudi za Kipara. Mungu akulinde Kipara.
Vipi Kipara, mbona umerudi kwa furaha namna hiyo? Kitu gani kinaendelea huko? Furaha gani ulionayo? Kuna jipya? Jipya hakuna diwani, lakini furaha nipo nayo. Mimi naitwa Kipara, furaha ya Bumbuazi. Lazima muwe na furaha nikiwa niko hai, mpaka nikifa sauti ya nzima kwenye makaburi. Siwezi kuzimika hivi hivi. Kipara jina langu lihimidiwe. Nimefanikisha diwani ku protect ile cloud. Kwa sasa hivi iko safi na siri zote zimerudi kwenye mikono yangu. Kwa hiyo usiwe tena na wasiwasi diwani, kuwa na amani, kunywa maji ya baridi yashuke katika mpangilio sahihi kabisa.
Vizuri sana. Hapa umefanya kitu sahihi kabisa. Maana nilikuwa nawaza itakuwaje. Tulikuamini wanakijiji na bado unafanya upwampwambwa. Hapa tusingeelewana kabisa, na madaraka ungetoka, angekaa mtu mwingine. Lakini kwa ulichokifanya, kazi nzuri Kipara. Umeniaminisha kwamba kweli hatujachagua kinani nani, tumechagua mtu sahihi. Vizuri sana. Sawa mheshimiwa, mi naondoka, lakini kama kuna lolote lile usisite kuniambia. Mbona huku sio sawa na tulipokuwa mwanzo? Ujue Tanga tulikuwa tunapiga hela vizuri tu, au watu wa huku hawajazoea hizi? Hapana dada, huo ni wasiwasi wako tu. Mbona ni vile vile tu, sema bado hawajazoea hapa. Wakizoea, mbona hakuna kitakachoharibika. Ila kweli Kweli itakuwa bado hawajazoea. Kweli hizi mambo hazihitaji haraka. Na ukizingatia hivi vitu sisi humu bado ni wageni, kwa sababu huenda walikuwa wenzetu na watatuzoea tu. Mungu mkubwa. Ila Kiponza una akili. Ndio hivyo dada, kwa sisi tusubiri tu, Mungu atatupa riziki yetu. Karibu mzee.
Asante Bi Amina. Sasa leo usiuze vocha, vocha zote ziwe ni vocha za moyo wangu.
Kivipi?
Mwambie mwanao aondoke ili tuongee kikubwa.
Tupishe Kiponza, ukimaliza nitakuita. Sawa dada. Ehe, niambie we mzee, ulikuwa unamaanisha nini? Maana nilikuwa hata sijakuelewa.
Mtoto wa kidigo, usinielewe kwa nini Bi Amina? Nilichokizungumza wewe umekielewa, nachingua tu. Kwani hujui kama mzee Kipara nakupenda au unazingua au nikwambie mara ngapi? Ndio maana nikakumtoa mtoto wako, pia bado hujaelewa.
Acha bwana hizo bwana. Yaani nyinyi wanawake mnatuelewaga tu, lakini huwaga mnajifanya hamuelewi, ili mradi tu mtuzingue zingue.
Hapana, mi bado sikuelewi. Maana yaani ni umeniacha njia panda kweli kweli. Nani nazungumza ukweli kabisa hivyo? Hivyo nazungumza ukweli hivyo. Yaani sikusikii, yaani sikuelewi. We ongea tu moja kwa moja, sio unaficha ficha bwana.
Huelewi nini Bi Amina? Na nimesema hivi, vota zote leo usiuze kwa mtu mwingine yoyote. Vota zote ziwe ni za moyo wangu.
Mzee wewe na jokesi zako. Hata vocha zina expiry date. Mapenzi yako yasiwe hivyo bwana.
Vipi hapa? Nimekuja nimewaingilia kwenye maongezi yenu. Mnisamee bwana, lakini nimekuletea zawadi Bi Amina. Nimekuletea simu mpya kabisa na boksi yake, kama utaipenda. Yaani Bi Amina, ukichagua mimi kila usiku saa 6 nitakuwa nikikupa data ya bure hadi majirani wanashangaa.
Mtoto kazi kweli kweli. Yaani anaona watu wazima wanaongea, anakuja kuongea ufira. Unaongea ushankuli wewe.
Sasa jamani, naombeni tusikilizane. Hili bato mimi nimeshindwa kabisa kulivumilia.
Nani Bi Hadija? Bi Hadija nisikilize. Mimi sina hiyo simu mpya sina. Lakini nitakupa flash disk yenye siri za kijiji zote. Sasa ukinichagua mimi, siri zote za kijiji cha Bumbuazi zitakuwa kwenye mikono yako.
Sasa nisikilizeni Kipara, nisikilize kwanza. Kama kweli mnanipenda, maana wote mko wawili mnanipenda, pigeni kampeni za mapenzi. Naandaa kampeni, pigeni kampeni basi, nitakayemuelewa huyo huyo nitakuwa naye. Jamani, nimeandaa kampeni hii fupi, tuwasikilizeni hawa wanaume leo eti wanitaka. Sasa hebu tusikilizeni watakachokisema. Mimi sina hiana, ila sasa ni kwamba wako wawili na sheria yetu bwana hairuhusu mwanamke aolewe na wanaume wawili, ila mwanaume ndio anaweza kuolewa na wanawake anaweza kuolewa na kuoa wanawake wawili. Kwa hiyo tuwasikilize kampeni yao.
Wananchi, mapenzi ni kama wifi, ukificha password hakuna mtu ataunganishwa. Mimi niko wazi, sina password. Na kama mnavyojua, mapenzi hayachagui mzee au kijana. Yeyote yule anaweza kupenda, anaweza kupendwa. Hivyo sina kauli nyingi sana, ila naombeni mnielewe. Kwa hivyo, Bi Hadija, nakupenda sana.
Na mengi ya kujieleza, lakini katika vitu ambavyo nataka nimuahidi Bi Hadija ni kumjali na kumpenda, na nitampa chochote kile ambacho anakihitaji, shida tu niwe na yeye. Nampenda Bi Hadija. Kwa hiyo sina mengi, kauli yangu kubwa, nakupenda Bi Hadija, nitakupenda na nitakujali sana. Sio wewe tu, nitapenda mpaka familia ya kwenu. Nikubali tu niwe na wewe. Wifi bila mipaka, ajali bila kupanga.
Sikilizeni, yaani kwa sababu wote mmefanya kampeni vizuri sana, hapa itabidi tufanye kitu kimoja. Niwape tu mtihani mmoja, kila mtu akatengeneze video ya dakika moja ya mapenzi. Yaani video ya mapenzi ya dakika moja, atakaye kuwa na watu wengi, watazamaji wengi, afu muitupie TikTok. Atakaye angaliwa na watu wengi, mwenye viewers nyingi, huyo huyo ndio atashinda mtihani wangu, ndo nitakuwa naye. Na kipi kinaendelea dada? Mbona sielewi? Mara huku, mara kampeni ya mapenzi, mi sielewi mwenzio. Acha tu. Kuna watu wamechanganyikiwa na akili vibaya mno. Yaani watu wawili wananipenda. Yaani sielewi hata nimpende yupi. Kwanza siwaelewi, wao wazee wamechanganyikiwa vibaya mno. Sasa huyo mmoja ndo mtoto kabisa, hata mimi anifikii. Angalau hata yule mzee kidogo tunaendana. Hivi wananiona mimi vipi yani? Mtu wa kupenda penda. Yaani ni hata mwezi sina, eti watu siwajui. Na kupenda, na kupenda. Kupenda, kupenda, kupenda bongo.
Hasa katika vitu ambavyo mzee Kipara ameamunya ni hapa. Ule mzee kakanyaga Wasafi yule. Sasa ngoja nimuonyeshe ufundi. Natengeneza video nzuri naitupia TikTok. Afu aone sasa nilivyo na marafiki TikTok. Atajua kama mimi ndo mlewa aka Anko Baju. Atajua. Atajua na hapo hapo. Yes, chenjeu, ngoja nimuonyeshe uchenjeu wangu.
Ah, mzee Kipara, mwamba umalila, mwamba wa mapenzi. Vipi tena? Yaani siku hizi tena Bishombo umemfanya kama karanga mbichi, yani humtaki. Sijui amekukosea nini Bishombo wewe. Bishombo watu katulia, mara Bi Hadija, mara Bishakila wa Nairobi, yani wewe hueleweki. Ah, hizi taarifa sijui akizipata Bishombo itakuwaje. Ah, yani unamnyanyasa sasa hivi bibi wa watu.
Dula, unajua wewe ni mjukuu wangu, ila siku hizi umeanza ushakunako. Haiwezekani wewe mambo yangu uanze kunijadili. Unanipa hela ya kula siku hizi, si ndio? Suwaini, acha kufuatilia mambo yangu. Huyo Bishombo wewe achana naye, na wala hizi taarifa usimfikishie. Japo kuna wambea watamfikishia, lakini sitaki azipate kwako. Akizipata kwako zitakuwa zina asilimia ujue. Sasa akizipata vitu kwa asilimia, ina maana kwako ni asilimia 80, 90. Sio vizuri, achana naye. Zipate na watu wengine huko nje asilimia hata 2.
Ah, Bwana Kombe, tangu uoe umekimbia kabisa hapa, hutaki hata kututembelea. Au unamuogopa mwanaume mwenzio Kipara? Kipara mbona hana shida, alishakuachia kwa moyo mmoja. Sasa hivi amebadilika sana. Kipara sio yule wa zamani. Kipara amekuwa na akili nzuri sasa hivi. Kipara sio yule unayemtambua. Usifanye hivyo Bwana Kombe, we huo unatembelea bwana kutusalimia.
Hamna diwani, unajua maisha ndo hivyo tena, maisha ni kazi na unakuwa sometimes uko busy na kazi, kwa hiyo mambo mengine yanakuwa unafanya kwa muda maalum. Kwa hiyo huwezi ukafanya kwamba kila siku ndo utembee, kila siku nitembeeni mpaka ndo wako wenyewe wanichoke mapema. Hamna, kutembea natembea kama hivi, lakini sio kwamba ni kila siku kwamba sintokuja tena kufanya mambo mengine sasa ni kutembea. Hamna bwana diwani. Unatembea kwa mipango maalum.
Ah, sawa, si umetukuta hapo, bado Mungu hajachukua roho zetu, si tupo.
Na huenda ukiondoka ukija tena, basi utatukuta tupo hapa na pilika pilika zetu, kijiji kilichojaa vituko hiki.
Ah, kweli kijiji chenu kimejaa vituko kweli bana. Wakati nakuja nimesikia kuna sehemu kuna kampeni ya mapenzi, lakini sijakaa sana huko mtandaoni, klipu zimetumwa huko za kuhusu mapenzi. Huyo bibi wapenzi mwenyewe ndo kaagiza atengenezewe movie ya dakika moja ya mapenzi, lakini movie ya mzee Kipara mpaka sasa hivi bado inachelewa kuliko ya yule dogo yule, inaondoka vibaya, ina viewers wengi sana. Yaani Kipara ana viewers wachache. Hii inaashiria nini? Na maana mzee Kipara ndo anabwagwa chini tena.
Hapo sasa, kutokana na makubaliano, kama aliyetaka atengenezewe kategemea kwenye viewers, basi ndo hivyo kapigwa chini. Sema yule mzee atulii sana, mkewe anaye, ila ndo hivyo mambo mengi yule.
Dada, huyu kijana mwingine viewers zake zimeongezeka kweli, yani ana viewers nyingi kushinda hata mzee Kipara. Lakini huyu mzee, lakini huyu jamaa huyu hata ukimwangalia kwenye followers zake, followers ni nyingi kuliko hata za mzee Kipara. Hivyo imemfanya ameangaliwa na watu wengi sana kwa muda mchache kuliko hata mzee Kipara. Hii unaionaje hii?
Sawa, lakini mi huwaga sipendi mapenzi na watoto bwana. Yule mzee mi ndo namtaka angalau, lakini hao watoto hao aku nafanya naye mapenzi, anaenda kwa jamaa zake, anaenda kuhadisia. Hata sifanyi upuuzi huo. Yani amini hata wewe mdogo wangu, ukija kuanza mapenzi mahusiano, ukifanya mapenzi na kijana mdogo lazima akamwambie rafiki yake, hiyo ni lazima. Lakini mtu mzima, kwa sababu hizo mission ashazifanya nyuma, hawezi kufanya huo upumbavu. Kwanza mwenyewe anaona ujinga. Lakini mtoto mdogo lazima akakutangaze. Ndo ukweli hivyo. Nitakupa nafasi, lakini usipoteze bundles kama ulivyopoteza cloud. Unasema kweli? Unanipa nafasi Bi Amina? Kweli kabisa? Ndiyo, namaanisha. Basi nakuahidi sintopoteza bundles zako hata kidogo, na ile cloud ilikuwa bahati mbaya bwana. Na kuahidi nitakulinda na nitakujali. I will protect you Bi Amina, pamoja na ule mwanao, si mdogo wako ule, wote tawajali na kuwalinda.
Aha.